Tumia mchango wake wa 40,000 nitapeleka weke pamoja na zingine. Sasa wacha nianze na yule amekuja hapa Samia, akaenda kwa majamaa zake akapotelea huko, Mheshimiwa Obadia Barongo, karibu.
Na wana Kakamega Kids ndani ya nyumba. Julia, uko na nesho baba.
Asanteni sana. Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Dr. Oundo, mama yetu Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, ndugu zangu waheshimiwa Sifuna, Babu, Caleb na Gisairo, watu wa Daktari Mudenyo, watu wa Funyula na watu wa Western, hamjambo? Hamjambo? Niruhusu niwasalimie kwa lugha yangu. Nikisema mbuyamore, mnasema mbuyatore. Mbuyamore! Mbuyamore! Asante sana. Mnapenda Dr. Oundo? Mnampenda? Nionyeshe kwa mkono. Hata na mimi nampenda Dr. Oundo. Jina langu ni Barongo Obadia. Mimi ni mbunge wa Bomachoge Borabu. Bomachoge Borabu ni eneo la ubunge la kutoka Kisii County. Nashukuru sana Mheshimiwa Daktari Oundo kwa kunikaribisha hapa. Nikujulishe kwamba sikufika nyumbani wakati ulikuwa unapatia watu mapochopocho. Nilikuwa kidnapped na jamaa yangu ambaye dada yake ameolewa hapa. Ma'am, just wave to the crowd. Yule ni jamaa yangu kutoka constituency anaitwa Jacqueline. Sister yake mmoja anaitwa Alice ameolewa hapa karibuni. So wakati tulikuwa tunakuja wakasema tumeandaa kuku. Mimi sijawahi kupigwa na kuku namna hiyo, kuku roast, kuku boil. Nimefurahia sana watu wa Samia, asanteni sana. So ningependa kuchangia kidogo kwa swala hili la kushughulikia vijana. Vile mnavyojua, Kenya yetu imekuwa na population kubwa sana ya vijana. Vijana ambao wako less than even 30 years ni wengi. Na wengi wao ni vijana ambao hawana kazi. Wengine wao kutokana na kukosa kazi imeleta jangwa la wasichana kukosa mabwana. Kweli ama si kweli? Serikali yetu ambaye, oh, umesema si lazima bwana? Lakini ndio wale ambao hamuhitaji mabwana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sasa serikali ambayo tulichagua 2022 ni serikali ambayo ilikuja kwa promise ya kuwainua wale ambao ni vijana, wale ambao ni hustler, watu ambao wako chini. Serikali hiyo mumeona jinsi ambavyo imeendesha mambo yake. Imekuwa serikali ya shares. Mpaka leo imebakia kuwa serikali ya shares. Ikiwa wewe hauwaungi mkono ama wapigii saluti ama upigi magoti, inakuwa vigumu wewe kutarajia chochote kutoka kwao. Ni vizuri, si vizuri? Hiyo ni vizuri kweli? Si ni vibaya? Sasa janga hili la vijana kukosa kazi limetokana na kwamba Kenya inakosa proper leadership. A leadership that will invest in the future of the young people. Rais Uhuru Kenyatta wakati alikuwa ofisini alisema kwamba the youth bubble inaonekana inaendelea kukua kubwa, na kama chochote hakitafanywa kwa wakati ambao unastahili, Tutakuwa na a very big problem on our hands. Ndio sababu ambayo imenifanya mimi kuja hapa ili tushikane na ndugu yetu Dr. Oundo, niweze kutoa mchango wangu mdogo kwa ajili ya kuwa empower these young people financially so that God can begin to bless the work of their hands.
Mundu hano vanumulanga vulayi Caleb nende Sifuna.
Nikiongezea
Babu afwambula
na hilo, last week mumeona sisi pamoja na wenzetu Babu na Sifuna na wenzetu wengi tumejitokeza kulaani vikali tukio la uporaji wa mali ya serikali. Mumeona hospitali hewa zinalimbikiziwa pesa, pesa ambazo kama hiyo serikali leo ingekuja hapa, zingechangwa hapa, zingesaidia our young people. Na tukasema kwamba Waziri Aden Duale aondolewe ofisi.
almost couple.
Tukaomba rais kwamba ikiwa yuko serious kwa mambo ya kupigana na corruption, awache kusema anashika watu, ashike watu. Tukisema hivyo tunasema vizuri, tunasema vibaya. Sasa saa hii one week after tumeomba kwamba yule waziri aondoke, bado yuko ofisini. Anaripoti kwamba atashika kila mtu na kwamba zile pesa zitarudi.
Wako na vikundi zao, hizo vikundi kuna kununua equipment kama kuna
Hekaya za nani? Za Abunuwasi. Ndugu zangu watu wa area hii, nawaomba tunapoelekea mbele, Kenya sasa iko na janga la kukosa kiongozi ambaye naomba watu wetu, itakapofika wakati huo wa 2027, mtu yoyote atakayesimama akicompete na William Ruto apatiwe nafasi ya kuongoza Kenya, maana atafanya kazi nzuri kushinda William Ruto ambaye anafanya kazi ambaye haistahili kwa ofisi wakati huu.
amekuwa busy wao huwa wanafuga kuku. Sasa walinunua ile.
So sitaki kusema mengi kwa sababu muda umeenda na ndugu zangu wanasubiri. Mimi nitataka kutoa mchango wangu wa shilingi 50,000. Watu wetu, endeleeni na kazi nzuri ambayo mnafanya na endeleeni kusimama na Mudenyo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana.
Hii ni 20,000? Oh, hii ni 30?
Sawa. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Kabla tujaendelea, wacha niombe MCAs ambao wameshaongea wakuja watoe mchango yao, alafu tuendelee. Asante sana. 10. Irene Aidua 10,000. Mwalimu Makabwa 10,000. 20,000 kwa kijana wetu ambao ameenda Osumairu Wanyiyo. Asante sana. Ambaye anafuata ni rafiki yangu anaitwa Mheshimiwa Gesairo ama kwa jina lingine Engoko. Yeye wacha mwenyewe atawaambia. Yeye wanakaa naye bunge wote, na leo tu amesema kuja tembee Samia wajue pahali nimetoka. Karibu sana mheshimiwa.
Haya, William Samoei Ruto, toa notebook na kalamu, ninakuja uandike notes. Watu ya Samia, hamjambo? Mrembe, mrembete. Asante sana our host Daktari Oundo, kiongozi Sifuna, kiongozi Wamuchomba, kiongozi Caleb, kiongozi Babu Owino Na kiongozi Barongo. Kwa majina naitwa Clive Ombane Gisairo, mbunge wa Kitutu Masaba, eneo bunge lilioko pale Nyamira. Mnasikianga Nyamira? Mbuyamole. Mbuyamole. Kwa jina la utani ama la kisiasa wananiita Engoko. Ningekuwa hapa mngekuwa mnaniita Ingoho. Kwa maana mimi ndio nafuga kuku nyingi kabisa, hata Ruto zake ni kidogo kuliko zangu. Sasa mimi sitakuwa na maneno mengi. Vijana wamesimama hapo wakazungumza. Vijana hawana kazi. Vijana wanaoenda mashule wanaenda kwa manyumba tu, hakuna vifaa. Mwingine amesema hapa wanaenda shule kukunywa pombe tu. Alafu tunataka kulaumu vijana. Vijana wamesema hapa, wewe hiyo vuvuzela ukuje nikulipe bwana. Aya, asante. Vijana wamesema kwamba SHA haifanyi kazi. Vijana wamesema wakipatia bibi mimba siku ya kuzaa inakuwa ni kilio. Sasa hao vijana wameanza kuogopa kupatia watoto wetu mimba. Wameanza kuhepa kupatia mabibi mimba. Tutatoa wapi vijana ambao watafanyia ili taifa kazi, Bwana Ruto? Kwa maana ili nchi kuendelea lazima vijana wetu waoe bibi na waweke mimba wazae. SHA haifanyi kazi. Na haifanyi kazi kwa sababu Duale na marafiki zake wanaiba kila kitu. Wanaiba kwa uangalizi wako Bwana Ruto. Sijui kama wakiiba wanakuletea kidogo ama wanakuletea mingi. Tukirudi bungeni, mswada wa kwanza wa kumwondoa waziri wa kwanza utakuwa wa Duale. Duale aende nyumbani. Wewe ulisema wabunge kazi yetu ni kupokea hongo. Ulisahau kuambia wananchi hongo ilikuwa inatoka kwako. Sasa kuanzia tukirudi tumeacha, hatutachukua hongo. Kazi yako tu itakuwa kufuta watu wako. Duale number 1. Number 2 tutawaambia kesho. Tukimalizana na wao, na wewe ujue hao wananchi walikupatia kazi ya miaka 5. Kwa hivyo na wewe maliza ukienda tu. Kwa maana hao wamechoka na wewe. Wewe unasema sisi tumekuwa tukitafuta kura, mara tunasema tibim, mara tunasema tialala, mara tunasema one term. Wewe umesahau ulitafuta kura kwa kusema hasla, hasla, hasla. Ajenda yako ilikuwa hasla. Umechukua kiti, umesahau wao hasla. Saa hii ndio wanateseka. Kazi yako ni kusema polisi, mkiona kijana hasla, piga risasi mguu. Kwa hivyo hata wewe umetuchokesha. Maliza ukienda. Yako ilikuwa 5, hatutakuzuia kufanya kazi. Wewe tuanga kazi. Lakini baada ya 5 years home. Hii broad based tulikupatia donation ya experts. Hapana misuse our experts. Watumie vizuri vizuri, tunawachukua next year December. Kitu ingine Bwana Rais, ile miaka ya watu kuja kupiga magoti mbele ya rais kama wajumbe ndio wapate maendeleo, hii hatufanyi. Ulipigiwa kura na wananchi wa Kenya. Fanya maendeleo Kenya, sio upendeleo kwamba unafanya mahali walikupigia magoti. Mungu tunayemjua ni Mungu mmoja. Mungu aliye mbinguni ndiye peke yake tunapigia magoti. Wewe rudi ground, chapa kazi. Usipotengeneza mabarabara 2027 home. William Samoei Ruto, Ulileta education funding. Ukweli haifanyi kazi. Hawa wazazi watoto waliitwa university. Wengine wako hapa wananiangalia badala ya kuwa university. Kwa maana funding haifanyi kazi. Kazi ya serikali yako ni utapeli, wizi, uongo na mihadhara, mikutano ya mihadhara kila siku. Kaa kwa ofisi ufanye kazi. Na hawa majamaa wa kuongeza kwa hii mambo ya empowerment, tulikupea kazi utengeneze miundo msingi, wananchi na vijana wapate kazi. Hakuna mahali uliambiwa kama rais kazi yako ni kutuma watu wanazunguka na helikopta kupatia vijana wetu shilingi 50 50. Lakini mkiwasikia wamekuja hiyo empowerment, muende kwa wingi. Ile pesa sio yao, wameiba yako ya SHA, wameiba yako ya barabara, wameiba ya fund ya nini, capitation ya mtoto wako. Enda nyorosha mkono wakupatie pesa yako. Na sisi watu ya Western, mambo ya kupewa 50-50 hapana. Ukipanga laini kupiga makofi 2,000. Mama akiongeza vigelegele namna hiyo 3,000. Hiyo pesa ni yenu, ni yenu waliiba, enda muichukue msaidie nayo mtoto. Lakini 2027, 2027, wacha nimalizie hapo. Nyinyi ni watu wazuri na nimefurahi vile mnamsupport Daktari Oundo. Yeye 2027 tuongeze yeye term nyingine, si ndio? Si huyu ni muungwana? Si unaona ako na marafiki? Na hao marafiki wameleta pesa. Ama mnaona sina kilo? Sina kilo lakini mfuko iko sawa sawa. Lakini yangu sijaiba SHA. Yangu sijaiba barabara, sijaiba pesa ya watoto funding. Hiyo inaibiwa na watu ya William Samoei Ruto. Na tunawaambia 2027. Asanteni sana. Wacha nimalizie hapo. Na mimi kwa sababu ya upendo wa vijana nimeleta mchango wangu wa shilingi 100,000.
Asante sana. Asante sana. Sisi ni mingi. Obwicha buhire khongeda. Nolokhubolanga khutyo. Tunashukuru tena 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 sana. Sisi kama watu wa Samia tunasema asante kwa marafiki. Sasa anayefuata ni kijana Power. Huyu kijana alikuwa Starehe Boys Center and School kama mimi, na yeye ndiye mtu wa kwanza peke yake kuchaguliwa na chama cha ODM katika Trans Nzoia County kwa miaka muhula miwili mfululizo. Yeye tulienda kwake akasema yeye pia vile Idi Amin alikuwa akisema I will revenge. Ndio maana pia ame revenge, amekuja hapa siku ya leo. Karibu sana ndugu yangu.
Haya. Thank you. Asante sana. Haya, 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 haya. DJ. Haya, watu wa Funyula mjambo. Vijana oye! Mnasikia naitwa kijana Power na nyinyi mnakaa wazee. Naongea na wazee ama na vijana? Haya, tuanze. Vijana oye! Vijana ria! Vijana tibi! Wazee kukukukuku. Bas, nimejua kumbe wengi ni wazee. Bas, asante sana Mheshimiwa Profesa Oundo Christopher Mudenyo. Huyu mbunge wenyu ni shujaa. Hakuna bunge la kitaifa linaweza anza na liishe bila Profesa Oundo kuongea. Pigia yeye makofi bwana. Kama hamjui, I'm his colleague, I can tell you. Hata speaker hawezi peana mswada ipite kabla ya kusema Professor Oundo, are you okay? If professor is sick, kama anakohoa, hiyo mswada itapita. Mpaka apone ndio speaker apitishe mswada. Pigie makofi pili.
I want to thank the people of Funyula for electing Professor Oundo. It takes generation to get such a good leader. Anaweza kuwa anatembea polepole, hayuko sharp kama sisi, but the guy has education. Ako na hekima. And the person ako na principle. Hakuna wabunge wengi, hata wale wa ODM sasa wamekuwa vifaranga wa Ruto. Huyu jamaa amekataa. Bwana, watu wa Funyula, mjipigie makofi kwa kupeleka huyu jamaa bunge. You can never get such a principled leader ever. Na watu wanalia sana wanapopoteza kiongozi kama huyu. Wale wanajua umuhimu ya kuwa na kiongozi ambaye anaangalia kwa president kwa uso na anamwambia president, I respect you but you are wrong. That is Oundo for you. Thank you very much, Professor. Tuendelee hivyo hivyo. Na mimi vile mmesikia, pia mimi si mchache. Si mnasema hapa mimi am the only MP who has never ever met William Ruto. Sijawahi kutana na huyo jamaa. Namuonea kwa view sasa. Hata hao wananchi wamekutana na William Ruto kuliko mimi. Nyinyi pia mnatulet down bwana. Wachaneni na huyo mtu, hata msiende kummeet. Sawa sawa? Na sio kwa sababu namchukia. The people of Funyula, we have had presidents in this country. Tumekuwa na Jomo Kenyatta. Unaangalia unapata yeye ni wale watu ambao walipigania uhuru. There is a something to that name. Unaangalia Mwai Kibaki, unaona huyo ni mtu ambaye alipigania mambo ya economy. There is something to his name. Unaangalia Uhuru, alipigania mambo ya bypasses na highway, Nairobi Expressway. Unaangalia Moi, kuna maziwa ji nini walikunywa, si ndio? Sasa ukiangalia Ruto unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Ukiangalia Ruto unaona risasi, eh? Alafu nini tena? Alafu mnataka sisi vijana wadogo twende tupige magoti kwake. Na tukiongea wanasema ati Caleb hauna experience. Ati wewe you do not. Mimi nimepewa kura na chama cha ODM Trans Nzoia, mahali ambapo kuna Ford Kenya na UDA, na wamenichagua mara ya pili. Mara ya kwanza inaweza kuwa ni bahati, si ndio? But mara ya pili watu wa Trans Nzoia, watu ambao wameelect Caleb Amisi ni wa Kenya ama wanatoka Burkina Faso? Watu ambao wamepea kura Babu Owino wanatoka Zimbabwe ama ni wa Kenya? Watu ambao wamepea kura Gathoni Wamuchomba wametoka South Africa ama ni wa Kenya? Watu ambao wamepea kura Clive huyu Mkisii ameongea hapa saa hii, watu wamempea kura wametoka Togo ama ni wa Kenya? Watu wamepea kura Obadia, huyu kijana ambaye ni in wenyu hapa, wametoka kule Ghana ama ni wa Kenya? Na wambe amepea Sifuna wametoka Afghanistan ama ni wa Kenya? Sasa kwa nini mseme hawa vijana hawana experience? Hapa Babu akisimama hapa na William Ruto, hiyo laini bwana, hata asubuhi saa 2 tutakuwa tumemaliza kweli. Alafu ongeza hapo Sifuna, alafu ongeza hapo Caleb, alafu mama wetu shujaa hapa Gathoni Wamuchomba. Bwana, si huyu Kasongo atakuwa asubuhi ako pale Sugoi. Hawa vijana waendelee wasiendelee? Mnatupea nguvu tuendelee. And we want to tell the youth of this country. Saa hii tumeanza hii vuguvugu na hii vuguvugu mimi ndio nimeanza kule Sabuti. Tukaanza na mkutano ya wamama. This is our second public meeting ya Kenya Moja. Wengi wameanza kusema hii ni third force. We have refused. Media mko hapa.
Ule media ambaye anaandika hii ni third force, wananchi muangalie huyo media, si ndio? Hii inaitwa the only force. Na ukiona hiyo jina ni ngumu, sema Air Force One. Hiyo iko sawa? Mnasema Air Force, Air Force. Sasa mambo ya third force inaishia hapa Funyula. Amen. Sawa sawa. Hii ni Kenya Air Force One. Vijana mko tayari? Kama mko tayari beba mkono nione vijana wote wa Funyula mko tayari? Wazungu, kuna mzungu anaitwa Benjamin Disraeli. Alisema the youth of a nation are the trustees of posterity. That a nation cannot develop without the charisma, the enthusiasm, the innovation, the energy of the young people. Kama umesikia kizungu sema amen. Na hawa vijana wamejipanga. Ukitaka useme hatuna experience, ukisikia mzee amesimama anasema ati sasa vijana hawana experience ya kurani nchi. Tunasema experience ya kuibia watu share hatutaki. If that is the experience we do not want. Experience ya ufisadi, corruption Kenya mzima, we do not want that experience. No, thank you. Experience ya ukabila, ati ni lazima uwe Mkalenjin ama Mkikuyu ama hii kabila ungana, hii kabila mtengeneze nchi. We do not want that experience. No, thank you. Experience ya kuibia watu ukidanganya unawajengea manyumba za ghorofa. Mimi nimepita hapa kwa msitu naona nyumba karibu inatoshana na ile mlima ile. Nashangaa nani ataishi kwa hii nyumba hii. Experience ya kudanganya wananchi kuwajengea nyumba zinatoshana na mlima na ziko empty, hatutaki. Experience ya kuua watu, vijana wadogo. President anasimama anasema vijana wachapwe risasi. Hatutaki hiyo experience. Experience ya kuiba mali ya serikali. And we want to warn, huyu Clive amesema Aden Duale anaenda nyumbani. Kwa sababu Ruto ameshindwa kuwatoa, sisi tutamtolea hawa watu. Hata kama mnaenda nyumbani, tunawaomba acha Wakenya wakiwa hai. Mmeiba kila kitu, lakini afya wachia Wakenya. Mlitupata tukiwa hai, tafadhali mkienda Sugoi mtuache tukiwa hai. You cannot destroy the health of a nation. Hii ndio uhai wa kila mtu. Hata unaweza iba mabilioni, ukose kujenga barabara, ukose kujenga mashule, lakini kuiba pesa za wagonjwa, huyo ameshikwa na kichaa. He is not a normal person. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Niongee niendelee ama niache? Niendelee ama niache? Niendelee kunyorosha Kasongo ama niache? Caleb aendelee asiendelee? Kasongo aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Funyula Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo, Kasongo. Hii haijatosha. Kama uko na mtu wako nyuma, mbele yako, nyuma yako, kando yako na hajabeba mkono, hebu muangalie vizuri. Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende. Umejua hapa leo ni siku ya Sunday. Tukianza kuongea siasa pia sisi ni wahubiri. Hiyo ni sasa ni madimoni imeanza kuingia kwa watu. Na tunafukuza pia madimoni hapa. Si ndio hiyo? Watu wa Funyula, hii team iko gangare. Tunawaomba, muko tayari kutupea nguvu tuendelee mbele? Muko tayari kutupea nguvu tupiganie Wakenya? Na wanasema ati watatuua, ati watakuwa wanaangalia Sifuna wanamwekea kitu kwa maji, wanaangalia Babu Owino wanamwekea kitu, wanaangalia huyu wanachapa risasi kwa mguu. Tunawaambia hawa watu walikufa kitambo, utakuwa unaua maiti bwana. Hiyo sio tisho.
Wakenya, muko na sisi ama mtatuacha? Muko na Babu Owino ama mtamuacha? Muko na Sifuna ama mtamuacha? Muko na Wamuchomba ama mtamuacha? Hii timu ambayo iko hapa, mimi najua Busia ndio mahali ODM inakuwa. Na mimi hapa, mimi najua naongea na watu wa ODM. You are not the only ODM. I'm elected on ODM. Hawa ma MP unaona hapa wote wamechaguliwa na ODM except Gathoni Wamuchomba. Sawa sawa. Sisi tumekuja hapa wakati wa kubeba sufuria kwa kichwa. Na tulikuwa na baba Raila Odinga. Na akatuambia huyu Ruto is a wrong person. Na ameharibu economy. Wakati baba anaongea hivyo, tunasema Zakayo ashuke, Zakayo ashuke. Na baba anasema Zakayo ashuke. Huyo Zakayo kushuka akashukia kwa mgongo ya baba. Sasa amekatalia kwa baba kwa mgongo hivi. Tukijaribu kurusha mawe inakuja inagonga baba kwa kichwa. Ukirusha ingine inagonga baba mguu. Ikirusha sasa tumeweka break. Tumesema wacha akatalie hapa. Tumetafuta njia ingine ya kuchimba miguu zake chini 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 chini. Mpaka aishe, baba abaki peke yake. Sawa sawa. So we want Kasongo to release Baba. Kasongo and Raila Odinga can never be on the same page of the history book. It cannot happen. Na tumesema wale watu ambao wanadanganya Raila kwamba wako sawa, hatuko sawa. We are ODM more than those people. We are elected in ODM in a very bad environment. Hata mimi mwenyewe nimeambiwa mimi am too loyal to Raila kuliko hata Wajaluo. So we are talking from pain. Tunasema kwamba hao watu wanaharibu historia ya Raila. That is not the Raila we know. Raila stands for the right thing. And you are telling them very soon, huyo baba atawatoka. Tuko sawa? Mnaturuhusu? Na tutaweka finyo, tutafinya, tutafinya hadi aachilie baba anguke. Sawa sawa? Funyula oye! Tuendelee tusiendelee? Caleb aendelee asiendelee? Kasongo aende asiende? Mimi niko na marafiki wamenichangia, wakasema kama ni Profesa Oundo, wakanipa 100,000. Na mimi mwenyewe nikaongeza 200,000. Sasa mimi kwa jumla natoa 300,000.
Asante sana. Asante sana kijana wangu. Huo namuita kijana yangu kwa sababu alikuwa nyuma yangu katika Starehe Boys. Na tukiwa hapa vile amesema, nataka tena kurudia. Tuko hapa kwa ajili ya nchi ya Kenya. Hatuko hapa kwa msingi yoyote. Sisi ni Kenya moja ambao haipagui, haina ukabila, hauna mapendeleo, ni Kenya ambayo inasonga mbele. Na mimi lazima nitatembea na hawa tuhakikishe kuwa mambo ya Funyula, mambo ya Busia ikipangwa katika Kenya mpya, mimi Oundo Mudenje nitakuwa hapo nikipanga na wao. Nikubali sasa niite kijana barubaru, kijana Babu Owino.
Niwachie hapo. Tuendelee tusiendelee? Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala.
Warembo ha. Wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Asanteni. Asante sana. Asante sana. Asanteni sana. Sasa nataka niwashukuru sana siku ya leo kwa kutukaribisha kwa shangwe na vigelegele. Kwa Mheshimiwa Wilberforce Oundo, daktari mwenyewe, nataka nikushukuru kwa kazi nzuri ambayo unafanya hapa siku ya leo. Hii ni kazi ya development. Vijana ria! Hii kazi ya development, mheshimiwa, ni kazi ya kuinua jamii, ni kazi ya kuinua vijana wetu. Au ma security wako hapo, tuwachie nafasi tafadhali. Hii kazi ambayo mheshimiwa anafanya ndiyo kila mheshimiwa anafaa afanye. Mheshimiwa amekuja hapa ili ainue vijana wetu wafanye biashara. Na mheshimiwa, nakushukuru sana. Na nilipokuja hapa nilikuwa nauliza watu barabarani, huyu mheshimiwa Oundo ako aje? Na ripoti yako mheshimiwa, wanafunyula wanakupenda. Wewe ndio the only guaranteed two term ambaye najua, wengine ni one one. Mheshimiwa, hii kazi ya kusaidia vijana hata sisi itabidi tuanze tuendelee nayo katika constituency zetu. Maanake hapa nchini kijana hana kazi. Vijana ria! Hapa nchini kijana hana kazi, mama hana kazi, mzee hana kazi. Kijana anaweza tamani sana kufa. Kijana anaweza tamani sana kufa, lakini huyo kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Maanake hana kazi na hana pesa. Kwa hivyo mheshimiwa, tunakushukuru zaidi. Jambo nyingine ni jambo la M-Kopa. Nimepeleka mswada kule bungeni na nimeiweka pamoja na ya bodaboda. Hapa unapewa simu, unachukua simu ya 10,000 shillings. Kisha unaambiwa ya kwamba siku ya kumaliza kulipa hii deni utamaliza ukilipa over 30,000 Kenya shillings. Hiyo ni ungwana ama hiyo ni uwizi? Hiyo ni character ya Kasongo ama sio character ya Kasongo? Ati unaambiwa ya kwamba unanunua bodaboda na bodaboda ukienda kununua unapewa deni. Siku ya kumaliza kulipa bodaboda unamaliza ukilipa 300,000 Kenya shillings. Uwizi si uwizi? Usherati sio usherati? Kwa hivyo tunapeleka mswada kule bungeni. Hii mambo ukichukua loan kununua kitu, hizi vitu kuzishika ni hatari sana bwana. Hii maneno ya kuchukua loan kisha unalipa ikiwa bei iliyo juu, hiyo maneno mswada lazima iwe bungeni, na hiyo mswada ikiwa bungeni tutatoa hayo mambo yote. Ukichukua simu ya 10,000 au watu wakichukua 12,000, profit ya 2,000 zimetosha kushinda 30,000. Ukichukua bodaboda kama ni 100,000 ulipe ikiwa 110,000, sio 300,000, sio ni sawa? Lazima Kenya moja ilainishe hii nchi, tutoe mambo za corruption, kwa sababu hii mambo ya corruption Wakenya wanaisoma kutoka kule juu, kutoka kule State House. Wanataka akili ya kila Mkenya iwe in a corrupt mood. Hii ndio nchi peke yake ambayo 5% of Kenyans have 95% of the resources. Watu 5%, asilimia 5, Ndio wako na mali yote Kenya hapa, mali iliyo 95%. Tunataka nchi ambayo 100% of Kenyans wako na 100% of resources. Sio itakuwa ni sawa? Kila mara tunaambiwa subiri. Unaambiwa subiri nafasi, nafasi haifiki. Unaambiwa subiri ajira, ajira haifiki. Unaambiwa subiri maendeleo, maendeleo haifiki. Utasubiri mpaka lini? Wewe kama kijana, wewe kama mama, wewe kama mzee, utasubiri mpaka lini ili maisha yako ibadilike? Kila mwaka, kila baada ya mwaka 5 unachagua uongozi. Lakini ukichagua uongozi, unaona kiongozi anakuwa ni kiongozi ni bora kiongozi, sio kiongozi bora. Kwa hivyo sisi kama Kenya moja tumechoka na kusubiri. Tumeamua tukuje pamoja kama wananchi wa Kenya, turekebishe yale maovu yote ambayo yanatendeka hapa nchini Kenya. Na mimi nataka niwaambie hivi, hapa nchini elimu imekuwa ni kama bidhaa inauzwa kwa bei iliyo juu. Hapa nchini mama anaamka asubuhi mapema. Hao mama ambao wameketi hapa wanaenda kulimia watu shamba, wanaenda kupalilia watu shamba ili wapate shilingi 100, 200. Vijana wetu wanaamka asubuhi mapema, wanaendesha bodaboda. Hapo kwa bodaboda kuna insecurity, ako na loan, anaweza pata pneumonia. Hapo kwa bodaboda anatoka na shilingi 200, 300 kwa siku. Baba anaamka asubuhi mapema, anaenda kwenye jua kali, anaenda kwa ujenzi, anajengea watu nyumba, anakaa kwenye jua ili apate karo ya shule. Mama apate karo, kijana apate karo, mzee apate karo, aelimishe mtoto wake, ili huyu mtoto siku moja atakuja kumtoa kwenye matope, siku moja atakuja mtoe kwenye jua. Alafu Kasongo anatoka mahali tu akisema ya kwamba elimu gharama yake iwe juu. Mama, baba ameuza shamba aelimishe mtoto, ameuza manguo aelimishe watoto, wanafanya kazi isiyo nzuri ili waelimishe mtoto. Ameuza mashamba na ng'ombe ili waelimishe watoto. Kisha huyu mtoto akishatoka kwenye high school aende university, Kasongo anakuambia lazima ujiami na shilingi 100,000 kama ni kidogo. Hiyo ni kama ni social science courses, lakini kama ni medical courses lazima uwe na shilingi 600,000 kuendelea. Hiyo na huyo ndiye rais mwenye anatembea juu ya magari akiwaambia tutamuona. Kisha elimu inawekwa juu. Wazazi wangu, wa baba ambao wako hapa na wazee na wa vijana wenzangu, huyu ni mtu anaweza rudi hapa kuombe kura, umpatie kura? Utakuwa na akili kweli? Ukienda kwenye hospitali, maskini lazima ajiami na pesa ili apate matibabu, ama uachwe hapo ukufe kwenye milango ya hospitali. Unaambiwa vizuri ya kwamba ulipe SHA every year, ulipe SHA. Na hii SHA ukienda hospitali unaletewa vikwazo. Ufike upate bili yako ni 50,000, wanakuambia wanakulipia 2,000. Utapata 48,000 wapi? Na walikuambia matibabu ni bure. Wewe kama mwananchi wa Kenya unaenda hospitali, wengine wanaambiwa hakuna SHA, haiwezi lipa. Kumbe hii pesa ya SHA inaliwa, na ikiliwa inaliwa kuanzia juu. Hakuna pesa yoyote inaweza potea hii Kenya kama rais ajui. Hakuna pesa yote inaweza potea kwa nyumba yako Kama we hujui nani ameiba hiyo pesa, ukweli uongo? Kwa hivyo huyu rais lazima awe raia in 2027. President Ruto must be Resident Ruto in 20. Mimi nataka niwaambie vijana wenzangu na yule mtu yeyote ambaye hajachukua kura hapa, chukua kura. Kura si karatasi. Kura ni risasi ya mabadiliko. Chukua kura tubadilishe maisha. Chukua kura tubadilishe elimu, tusiwe na bora elimu, tuwe na elimu bora. Chukua kura tubadilishe ajira. Tusiwe na bora kazi, tuwe na kazi bora. Chukua kura ili afya iwe nzuri, tupate matibabu iliyo kwa bei nafuu. Tusipate matibabu ama afya bora. Bora afya, tunataka afya bora. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, wanafunyula, wanabusia, lazima tuamke. Hii nchi hata kama itabidi kila mtu afe, tuanze mpya. Wacha tuanze mpya, kwa sababu venye vitu ziko saizi ushakufa. Kama unarudi nyumbani kila siku bila chakula, umekufa hujakufa? Kama una karo ya shule, umekufa hujakufa? Kama una pesa ya afya, umekufa hujakufa? Kwa hivyo unaogopa nini? Alafu rais akitembea anasema, oh, mnasema Tibim na Tialala ati atatunyorosha. Wacheni niwaambie, kama sio Tibim na Tialala, rais angeiba kura, angeiba. Si Tibim na Tialala ndio ilifanya aibe kura after pressure ikishakuwa juu. Na raundi hii hata hawa viongozi ambao wameketi hapa, ukiona Sifuna hapa, ukiona Wamuchomba hapa, ukiona Caleb Amisi hapa, ukiona Barongo hapa, ukiona Clive hapa, ukiona Oundo hapa, nani hapa na unione hapa, rais hawezi toka hapa. Kama Burkina Faso rais alikuwa rais akiwa na miaka 32, wewe bado unasema Sifuna ni mdogo. Sifuna, kuna mama huwezi patia mimba hii nchi. Wewe unasema Caleb ni mdogo. Caleb, hii nchi ukiona kuna yeyote hawezi patia mimba? Au ni watoto wa mama, au ni watoto wa nyinyi ndio mnasema, si ndio? Kwa hivyo si watoto. Kwa hivyo sisi kama viongozi hapa nchini Kenya hatutaona maovu yakitendeka na tunyamaze. Tutasimama imara, tutaongea na tuta talk truth to power. We will ensure that every Kenyan citizen gets that which was promised by this defunct government. Warembo hai, wamama mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala. Nataka niwashukuru sana. Wacha niko hapa na shilingi 100,000 tuongeze hapo kwa vijana wetu. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Umepewa zawadi.
Hey, ningezidi kuongea zaidi, gifts zingekuja zaidi. Naona huyu mrembo ametuletea kuku hapa. Niende na huyu nimwache. Hey, nisichukue bibi ya mtu jamani. Acha.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu Babu Owino. Vile nasikia unaenda kufanya Nairobi, nitafute tafuta Waluhya wote wa kutoka Busia. Alafu tutasema wakusaidie kwa ile ambao unataka kusaidika hapo Nairobi. Tunaendelea. SG, kabla sijaita Mama Mchomba, Kuna hapa kijana alipigwa risasi kwa maandamano. Ili tusije tukasema ni uongo, hakuna vijana walipigwa risasi kwa maandamano. Karibu.
Daktari Odenyo, Waheshimiwa, my name is Rapando from Nangina Ward. I'm here to tell my story. I wouldn't be standing here today with you people. The state, that is the government, tried to took me away. Abasamia muruo! Abasamia muruo! Serikali ya Daktari William Ruto tried to kill me. They shot me thrice. Not once, not twice, but thrice. Sahi niko na 3 scars in my body. I sustained bullet injuries during the June 25th, this 2 months ago, maandamano. And I'm here to just reiterate on what Babu Owino, Caleb Amisi, Wamuchomba, and Senator Sifuna are saying, that this government needs to go as soon as possible. This is not a government of the people. This is not a government for the youth. Na kama vijana wa Samia, today, with all the emotions, with all everything, we want to say that Ruto must go. There's no other message that we are giving out to the public, but Ruto has to. We cannot vote, we cannot wait for 2027 if we are being killed before 2027. That's what Senator Sifuna said. And thank you so much, Daktari Oundo, for bringing these astute leaders to our presence and just having conversations with them. Thank you so much.
Asante sana kijana, pole pole, Mwenyezi Mungu atakubariki, atakuponya. Niruhusu sasa niite Gathoni Wamuchomba, mama shupavu kutoka Kiambu. Yeye.
Njũkĩte ngĩonagĩrĩria kwa nyina wa Gathoni, kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana, na thenya mũciarĩre mwandĩki ndanjokereria. Tuonanĩire na Gathoni gambĩ-inĩ arĩ Nyĩrĩ, atongoretie kwaya ya cukuru ĩrĩa athomagĩra. Ithuĩ twahũraga
Gathoni nĩngwenda.
nĩngwenda atuĩke wakwa wa mbũri.
Asante sana, asante, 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 asante. He, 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 he. Wanafunyula hai. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane hivi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wow. Nyinyi ndio mulichagua huyu Daktari Oundo. Nyinyi mkamchagua? Nyinyi wote mlimchagua? Hebu nione wangapi walichagua daktari. Hebu fanya hivyo, usiangushe mkono, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Haya, daktari wetu aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mbona huyu mama nina kama anakasirika? Hebu nione, aendelee asiendelee? Asante sana Daktari Wilberforce, I am very, very proud of you. Wewe umenifunza kukaa bunge. Wewe umenifunza kudebate katika bunge la taifa. Kule bunge kama wanafunyula hamujui, kuna watu watatu ambao huwa wanafunga bunge. Watatu. Wale wengine wote wakitoka kuna watatu. Mmoja ni Profesa Oundo, wa pili ni Millie Odhiambo, watatu ni Gathoni Wamuchomba. Mama Githunguri apigiwe makofi. Haya basi, pokea salamu kutoka Githunguri, Kiambu County. Chukua, chukua salamu, chukua salamu. Hebu nione vijana wa Funyula ambao wangetaka kuwa mashemeji wangu. Hebu nione. Ende, ni wengi sana. Asante. Asante. Super Senator wetu na timu yetu ya Kenya Moja, Timu ambayo ni power, team power, tukiongozwa na Super Senator Edwin Sifuna, kijana moto moto power power, kijana Babu Owino. Kama huna roho mbaya sema eh. Kijana poa poa Caleb Amisi, kijana poa poa Barongo, kijana poa poa Clive Gesairo na mama super power Gathoni Wamuchomba. Asante. Mimi nimechaguliwa kule Githunguri na mimi ni mwanabunge, ingawa nilifukuzwa katika bunge la taifa kwa siku 20 kwa sababu spika wa bunge aliona ni vizuri anipatie break kwa sababu nilikataa kusikiza uongo ya minister wa interior anaitwa Murkomen. Nilimuuliza swali nikamuuliza, wewe Murkomen, na wewe najua unapenda wamama. Ni mwanaume mgani hapendi wamama? Ni yule tu ako na hitilafu, si ndio? Wamama hai, tupendwe tusipendwe, tupendwe tusipendwe, vijana power, vijana power. Nikamuuliza, wewe Murkomen, kwa sababu wewe ni mwanaume na niko na ushahidi umeoa na umeoa kutoka kwetu kule Central Kenya, nani aliua wamama 42 na akaweka katika dump site ya kule Embakasi Nairobi? Akakuja bunge amevalia tai, amevalia tumiwani, ameweka hapa kwa mfuko, ameletwa na askari ya escort wengi, akasimama pale bunge akaanza kusema, nikasema kwenda huko, kama huwezi tuambia nani aliua mama, mimi sitapoteza wakati hapo nikusikize. Nikachukua bagi yangu nikatoka. Nikasema when Murkomen will have a clear answer, who murdered women, who dumped their bodies in the Kware dump site in Nairobi, who did the murder? Nani alifunga hiyo mili kwa magunia akaweka katika dump site? Kama huna answer, usikuje kupoteza wakati bunge. Watu wa Funyula, nataka muniambie, nilikosa, niendelee nisiendelee? Niambieni ndio wasikie, niendelee nisiendelee? Niulize nisiulize? Sasa mimi nimetoka Githunguri na ni mbali sana, na kwa sababu napenda huyu Daktari Oundo sana, nampatia heshima sana katika bunge. Huyu hana makelele kule bunge, ni mosmos mosmos mosmos, na spika hawezi maliza mjadala kama hajauliza Profesa Oundo, are you okay professor? Nyinyi watu wa Funyula, you did Kenya proud by electing this wonderful man. Tumpigie makofi jameni. Hii timu ya Kenya Moja hii, msiogope akina Sifuna, akina Babu, msiogope. Na msiambiwe ati hii ni rebel ya ODM. Mimi si wa ODM, mimi ni wa UDA, na nimeungana na hawa wa ODM na wengine wa chama zingine ili tuokoe Kenya. We must salvage this country from the looters. Merciless looters who are looting money, even for women who are supposed to be going for labor. Hallelujah. Watu wa Funyula tuko pamoja. Sasa kutoka Githunguri, salamu zetu kule Githunguri na Kiambu na Murang'a na Nyeri, huwa tunasalimiana nikisema harambee mnasema one time. Ati mnasemaje? Haya, jitayarisha harambee. Sijasikia Funyula, mnasemaje? Harambee. Lazima iwe one time kwa sababu wamama ambao wanaenda kujifungua kwa mahospitali. Huyu Duale, Aden Duale, anaitwa Aden Bare Duale, ameanza kutupeleka kwa Duala. Yeye ni Duale wa Duala, kwa sababu according to the United Nations report, every minute in Kenya, every minute in Kenya, 3 babies are born every hour in Kenya, according to the United Nations report. 153 babies are born. Duale, wakati unaleta kizungumkuti cha SHA, watoto 156 in Kenya in every hour can die. When you are playing around with the SHA system, when you are playing around with grammar, kutuandikia kule kwa mitandao, when you are throwing answers right, left and center, Duale, I want to remind you, as you play with your games, 156 children are being born every hour and can die. Watu wa Funyula hai, niendelee nisiendelee? Nilifukuzwa bunge, ninarudi tarehe 4. Mimi nataka kuambia wajumbe wenzangu hapa, Bwana Caleb Amisi, nikirudi bunge, nimesikia Mheshimiwa Clive amesema tukirudi bunge tunaanza kuweka signature ya kutoa Duale. Mimi nitaunga hawa mkono tutoe Duale katika wizara ya health kwa sababu ameangusha wamama wa Kenya. Wamama hai. Sasa kule kwetu Githunguri, na nilikuja hapa nilikuwa nataka kujua kama huku kwenyu ni kama kwetu. Kule kwetu Githunguri vijana wamesoma, wako na diplomas na degree na hawana job. Huku Funyula ni hivyo? Wacha nisikie, ni hivyo? Munakaa kama kwetu Githunguri, hakuna makazi. Sasa wewe William Ruto, mimi nilikuchagua na nilikuchagua kwa sababu uliniahidi ya kwamba wale vijana uliita hustlers utawatoa bottom uwalete up. Nataka kusikia hapa Funyula, munajisikia muko bottom ama muko up? Muko wapi? Bottom. Kama kwetu Githunguri. So William, nimekuona pale siku ingine ukisema ati wale wanasema wewe ni one term, hao hawana agenda. I want to tell you, my friend William, we have a very serious agenda with you. And the agenda is you. You must go 2027. So that we can give these young people the opportunity to be men and women of dignity in the Republic of Kenya. Funyula high. Funyula high. William, you can dismiss us. Unaona sisi ni watu ambao hawana miaka mingi. Sisi hapa Kenya Moja ni watu hatuna miaka mingi. Hatuna mali nyingi, hatujaiba. William, unaweza tudharau. You can dismiss us. You can dismiss our narrative of you are a one-term president. But you cannot dismiss these Kenyans who are here in Funyula who are crying that they are hungry. You cannot dismiss the women of Kenya who are struggling with child labor when you have mismanaged the SHA system of this country. You cannot dismiss the elderly people of Kenya whom you have refused to pay their pension. William Ruto, for those very many reasons you're trying to dismiss, you are not going to dismiss that life is precious and you have ordered that our young people should be shot at the legs for asking for their right. So for those many reasons, William, you must go. For those very many reasons for William, he must. Hebu tuongee Kiingereza kidogo, hata kama hujaongea Kiingereza for a long time. Hebu fanya hivi, fanya hivi. For those very many reasons, William, you must. Bwana Udo, umenifurahisha sana, umenijenga hapa. Sikuwa nafikiria watu wanakupenda hivyo, kumbe mnampenda hivyo. Mungetaka huyu mngwana arudi bunge tena, mutamsukuma bunge tena, mutamshikilia Profesa Oundo. Wangapi wangetaka huyu Wamuchomba akuje tena kumsupport? Nikuje tena, nikuje tena, nikuje tena, nikuje tena. Na tukuje na Sifuna na Owino na Caleb, tukuje, tukuje. Very good. Kama ninaomba salamu za kurudisha Githunguri, nimekuja hapa kusupport the young people of Funyula. Congratulations wale ambao munalisha ng'ombe, wale wako na project za kuku, congratulations.
Wale ambao wanataka pesa ya kuongeza kwa bodaboda, congratulations. Wale ambao wanataka pesa ya kununua vitu za kutengeneza nywele, I wish I had time, ningetengenezwa nywele hapa, niende kama niko mrembo kutoka Funyula. I have come to support you and I will add on the donation 100,000 shillings. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Oretie kwaya cukuru ĩrĩa thomagĩra.
Asante sana.
Aithuĩ twahũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni. Gathoni nĩngwenda atuĩke wakwa wa mbũri.
Asante sana. Asante sana mama kutoka Githunguri. Tunasema asante, tunashukuru kwa sababu esia itakhwenya haningalumboro wicharukhira sina. Kwa hivyo bekho basyange nikhunyola nafasi ino lazima khuutilize bilayi khwende nikhochire mbele. Kabla sijaita our super senator, Secretary General wa chama kikubwa cha ODM, wacha pia mimi nitoe mchango wangu ili tusindikishe tuendelee hapo. Hii ni 200,000 ya kuendelea kusaidia vijana wetu. Asante sana, tuendelee hapo. Bwana SG, ndio kuje, niruhusu niseme mambo mawili matatu. Kwanza tunakushukuru sana because you have been steadfast. Na vile huwa tunasema Baba Raila Amolo Odinga did not become Baba Raila Amolo Odinga being a person of praise and worship. Hakuwa Raila Amolo Odinga kwa sababu alienda akapigia watu wengine magoti. Alikuwa Raila Amolo Odinga kwa sababu alisema uovu hata nyamaza uovu ukitendeka.
From Caleb anasema Mheshimiwa Oyula anasema umtangaze 40,000 anakutumia.
Mheshimiwa Yula ndugu yangu kutoka Butula ametuma 40,000 kusaidia vijana wa Funyula. Ndio maana tukisimama hapa sisi si waoga. Tukisimama hapa tunasema kuwa kila Mkenya ana haki. Tukisimama hapa hatuna shida na mzee Raila Amolo Odinga, lakini tuna shida na ile mzigo amejibeba nayo. Ndio tunasema hiyo mzigo lazima irushe chini, kila mtu akufe lumbelu wake. Tunasema sisi kama Wakenya hatuwezi nyamaza maovu yakitendeka. Lazima tuseme ukweli pahali palipo. Hatungekuwa hapa siku ya leo kufanya hii harambee kama ile watu aliahidi, sijui hustlers, sijui nini, angeitenda. Haingekuwa haki tusimame hapa tena tuseme vile alisema mambo ya uongo. Hiyo uongo ndio tuna shida nayo. Kama mnaahidi watu kuwafanyia kazi, wewe fanya kazi ambayo ulisema umeahidi kuwafanyia kazi. Let your development record be your competitor. Isije mambo ingine ambayo tuko nayo hapa. Lane sendo mwene dala siwe bakira handwe wahora sina wechoya. Karibu
Mheshimiwa, acha tuingize Edwin Sifuna na heshima.
Sifuna, karibu DJ.
DJ, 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 twende. Haya. Weka Singiranga. DJ, weka Singiranga kwa heshima Edwin Sifuna. DJ, toa hiyo, weka Singiranga kwa heshima ya Edwin Sifuna. Na naomba kila mtu adance, eh? Twende kazi DJ. Twende kazi.
Wewe DJ, wacha kuleta kinyororo bwana. Hakuna singiranga. Ah! Edwin Sifuna, omano kwa jebitu. Edwin Sifuna, omano kwa. Inua muziki, inua muziki. Sifuna, wanakupenda sana. Edwin Sifuna, tunapenda sana. Edwin Sifuna, tunapenda sana kiongozi bora. Wamama wanakupenda Sifuna. Ikiwa ulokotenya, Edwin Sifuna. Wamama wanakupenda sana. Vijana wanakupenda sana. Sauti moja, sauti ya Sifuna.
Asante.
Asante sana, asante sana, asanteni sana. Bana befwe mulembe, mulambonanga bulayi? Aliyo mundu ulambonanga, mulambonanga bulayi? Kama umezuia mtu anione usonge nyuma, nataka watu tuonane mundu khu mundu, si ndio? Ise ndakhosa nyuma awo khwenya khubonana sa mundu na mundu. Tafadhali songa nyuma nikupatie shilingi 1,000 bwana. Ala. Songa nyuma nikulipe. Kanyaga tu one step behind. Kuna mama zangu wamekaa hapa, nataka wanione vizuri, si ndio? Eno mulambonanga bulayi? Ese mumanyile, ese nise Sifuna. Ese omwana Mubukusu khwama Bungoma nani. Omwana wenywe nenya ndome muluswahili sikila bali lelo nekhuloma sibala syosi siwulila. Si namna hiyo? Funyula oye! Samia oye! Hebu tupungiane mkono kama unaniona, kama unaniona. Asanteni sana. Mimi ndio Sifuna. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa maombi yenu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu wa kiranja wa walio wachache. Nimefika hapa kwa ajili ya vijana wetu. Hivi vikao tunafanya, tunataka vijana wapewe nafasi ya kuzungumza. Mheshimiwa Oundo, umefanya kitu cha muhimu sana kuruhusu vijana wazungumze, manake leo hatukuja sisi tuseme mambo yetu, tulikuwa tunataka na nyinyi mseme yenu. Ndio tukisimama kule mbele tukisema, tunasema ni vijana wa Funyula wametutuma, si ndio? Tulipoanza hizi shughuli, nyinyi watu wa Western mnajua, nilikaa siku moja nikajiuliza, hizi harambee zote za empowerment zinaendelea Western, ati chief guest ni Farouk, zote. Nikauliza hawa wabunge kina Oundo, kwani hii chief guest hakuna Mluhya amezaliwa hii Kenya anaweza kukuwa chief guest? Kwani kuwa chief guest inahitaji nini? Wakaniambia, Sifuna, kama huwezi fikisha 1 million hawezi kuwa chief guest. Ne khalasi nereba nandi Sifuna sa yuno niyo mwebula mala mwasomea. I cannot get a million shillings. Vile mnaniona hivi. Nikasema sisi sio matajiri. Utajiri ambaye tuko nayo ni marafiki ambao tuko nao. Wanasema your network is your net worth. Sasa nataka nimalizane na vijana kwanza, niwapee pesa yenu. Alafu tuongee na hao watu wa media. Si hiyo ndio mzuri? Nimewaambia urafiki ambao uko nao ndio pesa ambayo uko nayo. Niko na marafiki zangu hapa, nataka mutaenda na mimi moja kwa moja. Tuone kama hatuwezi fikisha hii milioni wanasema lazima ukuwe nayo ndio ukuwe chief guest. Mulambulilanga bulayi? Juzi Jumatatu kuna vijana wanatoka Nubian Youth Council. Hawa ni vijana wa Nubi. Wamekuja kwa ofisi yangu na mambo yao, nikawaambia naenda kuona vijana wa Funyula, wakanituma na pesa shilingi 50,000. Vijana wanatoa pesa wenyewe. Tutapiga hesabu na nyinyi tukiendelea. Namba 2, kuko mbunge kutoka Bumula pale Bungoma anaitwa Jack Wamboka. Alikuwa akuje na mimi lakini amechelewa kwenye constituency, akaniongezea shilingi 50,000. Tumefika ngapi? 100, si ndio? Iko rafiki yangu walimu wa kule Nairobi wana support senator wao. Iko mwalimu rafiki yangu anaitwa Peter Nyaranga anafunza kule Dagoretti High. Akachukua walimu wote wa Nairobi, wamenituma na shilingi 100,000. Muwapigie makofi. Huko nje wanaita diaspora. Tuko na watu ambao wanatoka mpaka hapa Funyula, wanafanya kazi nchi za ng'ambo. Iko rafiki yangu anaitwa Andrew Buluma, ako huko Hague, Netherlands, pahali huko Ruto alienda. Hii ni kijana ya wakili alikuwa anaitwa Arthur Buluma, mnamjua? Huyu kijana ako na nyumba imepakwa rangi ya orange, mnaijua? Mnajua hiyo nyumba yake? Andrew Buluma, Bwaya. Amenitumia shilingi 100,000 kutoka Hague, Netherlands niwaletee. Tumefika pesa ngapi? Tumefika pesa ngapi? Haya, kuna Wakenya wanaishi mahali inaitwa Cape Town. Ne wachakhosa Cape Town, suta kumukhono khwekho sukari. Kali wase nakhosa Cape Town. Ewe papa wachakho Cape Town mwakasi. Huyu mtu mkimuona anajua Cape Town iko wapi? Wacha wewe bana. Wacha njaa. Huko Cape Town iko vijana ambao wamesoma, wameenda kufanya kazi huko kwa sababu hapa Kenya hakuna nafasi ya kazi. Niliwaambia nakuja kuwaona. Wanaongozwa na jamaa anaitwa Paul Amimo. Paul Amimo amenitumia shilingi 100,000 niwaletee. Imefika ngapi?
Imefika ngapi? Huko huko Afrika Kusini kuna nchi ama mji unaitwa Johannesburg. Huko Johannesburg na pahali pengine panaitwa East London. Ne wachako East London sutakumukhono lundi khubonekho khwekho esukari. Ewe oyina amanyire East London kweli? Haya, hawa ndugu zetu wakiwa wanaongozwa na James Wafula na James Obare kutoka Johannesburg na East London wamenituma na shilingi 100,000 niwaletee. Imefika ngapi? Imefika ngapi? Haya. Huko Nairobi tuko na marafiki zetu. Iko mbunge wa Embakasi West. Nani anajua mbunge wa Embakasi West? Kuja madam nikupe 1,000 ukiniambia mbunge wa Embakasi West. Enoze mmanyile bandu ta. Nanu manyile ombunge wa Embakasi West mwezi elfu na mumla paranga mulikhe khola mbunyao. Haya. Mbunge wa Embakasi West anaitwa nani?
Babu Owino.
Angalia huyu. Babu Owino ni mbunge wa Embakasi East. Mbunge wa Embakasi West anaitwa Mark Mwenje. Amenituma na shilingi 100,000. Pigia yeye makofi. Tumefika ngapi? Tumefika wapi? Haya. Iko rafiki yangu mwingine tunafanya kazi na yeye kwa Senate kutoka Taita Taveta. Nani anajua senator wa Taita Taveta? Nimpatie shilingi 1,000. Enywene no mumenyile muriena wasi oundo bandu bano sebabonanga khwate TV ta. Hamuna stima? Oh, ndio maana hamjui. Nani anajua senator wa kaunti ya Taita Taveta? Wewe ulipigwa risasi, hebu kuja uniambie huyo. Kuja. Senator wa kaunti ya Taita Taveta, nipe jina yake.
Danson Mungatana.
Danson Mungatana ni wa Tana River. Kaa chini. Ewe wewe upone kwanza. Ikhalasi uone kwanza wasa. Ikhalasi uone kwanza. Nani anajua? Mama unajua wewe? Kuja. Kuja. Khane nyonyo mwenye ngachisendi. Mwenye anjuke chisendi chino Nairobi. Se mwenye mulia ko Nairobi ta. Mama, senator wa county ya Taita Taveta.
Mwadima.
Mwadime ni nani? Wewe kaa chini bwana, hujui. Haya. Pesa imepotea kwa sababu saa hii wale watainua mkono wamesha Google. Rudi huko, ulikuwa wapi? Rudi huko. Ala. Senator wa Taita Taveta anaitwa Jones Mwaruma. Amenituma na shilingi 100,000. Pigia yeye makofi. Tumefika ngapi? Tumefika ngapi? Na mimi mwenyewe ndio tufike shilingi milioni 1, naongeza yangu shilingi milioni 300. Tumefikisha kitita cha pesa ngapi? Milioni ngapi? Haya, toa waone. Wanasema Waluhya hatuwezi kuwa chief guest. Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Fungua. Si ndio hii pesa bwana? Si ndio hii pesa? Sasa hii mambo ya watu wengine kutoka huko nje kuja kutupanga hapa, Mheshimiwa Oundo, tusitishwe na mtu yoyote. Nyinyi mumezaa, mumetufunza, mumetutuma makazi kule kwingine, ikihitajika tuwasaidie, tutakuja kuwasaidia, si ndio? Haya, pigia Sifuna na marafiki zake makofi. Asante sana. Nataka nizungumze mambo mawili hapa alafu tufunge hii hafla. Chisendi chenyu senamuele, si nimewapatia? Sasa kuna vijana wamezungumza hapa wakasema hali mbaya ya uchumi ambaye haitoi nafasi za kazi inapelekea kwamba vijana wanajiingiza kwa mambo ambayo yanaweza kuwadhuru. Wale ambao mnasoma gazeti, gazeti ya leo Nation headline ilikuwa kwamba huko Nairobi sehemu zinaitwa Umoja na kwingine kule Eastlands, vijana wadogo hata chini ya miaka 18 wameunda magenge ya majambazi, wanaua watu na kuwaibia. Na hii serikali wakati walikuwa na kampeni, William Ruto alituambia kila mwaka serikali yake itakuwa inatoa kazi milioni 2. Hiyo kazi milioni 2 hapa Funyula mumeiona nyinyi? Mumeiona? Vijana wamepoteza tamaa mpaka wanajiingiza kwa mambo ambaye haieleweki, mambo ambaye ni ya hatari sana, ambaye inaweza kupelekea wao kupoteza maisha yao. Ufisadi umekithiri. Juzi umesikia Ruto anasema ati bunge, ati sisi ndio corrupt kushinda hata yeye. Yeye anasema hivyo kwa sababu hii kikosi ya Kenya Moja vile mnaona ni ya viongozi wa bunge wachanga. Hiyo story yote mlikuwa mnasikia ilikuwa kujaribu kutisha hawa watu ndio tusikuje hapa tuseme one term.
Hiyo yote hakuna kitu ya maana pale. Sasa kule kwenye SHA, wewe unataka kuniambia huyu Sifuna vile mnawaambia mimi ni kwetu ni Bungoma. Wakati nilizaliwa kule Bungoma hakukuwa na hospitali. Mama yangu alienda mpaka mahali inaitwa St Mary's Hospital pale Mumias. St Mary's Hospital ni hospitali ambayo imekuwa pale tangu miaka ya 1930s na imekuwa inaendeshwa na kanisa Katoliki. Sasa kwa sababu William Ruto amefungua vita dhidi ya kanisa Katoliki, wanakataa kulipa hospitali kama St Mary's, wanalipa hospitali gushi ambazo hata haziko mahali popote. Wao wanapata mabilioni ya pesa. St Mary's imefungwa saa hii kwa sababu ya shilingi milioni 100 ambaye SHA imekataa kulipa. Niliwaambia kama Ruto angekuwa rais wakati mimi nazaliwa, angekuwa amekula St Mary's tayari, mimi ningezaliwa msituni. Ningezaliwa kwa barabara huko, wangekuwa wananiita Naangila ama Waangila. Mtu alizaliwa kwa barabara, si ndio? So tunataka tumwambie vile ambavyo wabunge wa kitaifa wamesema hapa, sisi kwenye Senate hatuna nguvu ya kutimua waziri, lakini tunataka kuwashinikiza nyinyi ambao mko kwa National Assembly. Najua signature ziko tayari. Huyu Duale, wakati mnatoka recess, muhakikishe mswada umeletwa, kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA. Hawa kina mama hapa, vile imesemekana, kabla mtu afikishe shilingi 1000 ama 5,000 hapa kwa soko, inamchukua muda mrefu sana. Alafu watu wamekaa huko tu wamengoja kwa kompyuta. Wewe unaweka 1,000 hapa, wao wanaibia huko Nairobi. Ni haki kweli? Ni haki kweli? Kwa hivyo tunataka wale ambao wako katika Wizara ya Afya wakianzwa na Mheshimiwa Duale, muwaondoe, muwaondoe kwa sababu tuliwapa muda wa kujiondoa, wamekataa. Jambo la mwisho, mumesikia hapa vile viongozi wamesema. 2022 mimi nilikuwa bado katibu wa chama, tulikuwa hapo na Raila. Sisi kazi yetu ni kueleza ile mipango mzuri ambayo tunakuja kuwafanyia wananchi wa Kenya. Tuliwaambia tukishinda uchaguzi tutawapiga tao 6 kila mwezi. Mnakumbuka hiyo story? Mnakumbuka hiyo story? Baba akawaambia tukishinda uchaguzi kama wanaazimio, kusoma itakuwa bure kuanzia primary kwenda secondary kwenda university. Mnakumbuka hiyo story? Akatuambia baba akishinda uchaguzi matibabu itakuwa bure. Ile upande ingine Ruto hakuna kitu alikuwa anaeleza, alikuwa anaenda akiimba tu hustler, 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 bottom up. Ukimuuliza na hii kitu inamaanisha nini, hakuambii na hana time na wewe. Leo wanasema Waswahili, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Leo tunataka tumwambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende. Maliza uende. So kama unataka tukupatie details mingi, tutakupatia wakati tutakuwa State House. Tukifika hapo tutakuchorea tukuambie vile tunataka kufanya. Lakini kwa saa hii vile uliingia na slogan, tutakutoa na slogan. Hakuna mambo mingi. Na nataka niwaambie hawa viongozi ambao wamekaa hapa, hawa Kenya wakati wamepitisha katiba 2010, ukiangalia katiba ya Kenya tayari iko na manifesto ya ile serikali ambayo walikuwa wanataka. Mtu asikutishe hapa ati anatuuliza nyinyi mtajenga soko ngapi? Nani alikuambia tunataka soko? Sisi tunataka kuishi bwana. Hiyo soko unajengea maiti. Unapiga watu risasi mguu, alafu ajivuruta aingie kwa hiyo 12 floor ya hii affordable housing unajenga hapa. Anajivuruta hivi. Hiyo ndio kazi ya kutujengea nyumba. Ukiuliza mama ya wale vijana ambao walipigwa risasi wakufe, wakakufa, uulize mama ya huyo mtoto, wewe unataka tukurudishie kijana yako ama tutengeneze barabara hapa Funyula? Huyo mama atasema nini? Kati ya uhai ya mtoto na barabara gani muhimu? Si bora uhai? Kwa kama bali kukikona, lakini kukikona ne kulifwezi ne babana base. We mama wezi zaa mtoto umsomeshe, anaenda university ati apigwe risasi huko na mtu mwingine ambaye hajui huyo mtoto alitoka wapi. Kwa hivyo 2027 serikali ambaye tunataka ni ile ambaye iko ndani ya katiba, serikali ambaye imejengwa juu ya misingi ya maadili sita muhimu. Maadili ya kwanza ni kuheshimu haki za binadamu, human rights number one. Number two, Serikali ambayo itaongoza kulingana na demokrasia. Namba 3, serikali ambayo itaheshimu uhuru wa wananchi wa kusema, wa kukusanyika jinsi ambavyo tumekusanyika na kukosoa viongozi. Si ati ukisema huyu kiongozi amekosa hapa, unatumiwa Subaru hapa. Hatunachukuliwa na Subaru, unapelekwa unauawa katika kituo cha polisi. Hiyo mambo tunataka tuache nyuma. Na mwisho, tunataka kuwe na uhuru Kenya hii na heshima kwa maisha ya mwanadamu. Sisi tunataka tukomee hapo, tuwashukuru kwa kutupa fursa hii ya kujumuika na nyinyi. Hatuchukulii hivi hivi, na naomba kwamba vile vikundi vyote ambao wamekuja hapa leo, sisi hatufanyi ile ukora ya empowerment ya kina Kindiki. Hii pesa mnatoka nayo hapa leo. Mnanielewa? Mnanielewa? Ule kijana ambaye aliitisha alikuwa anafanya fly farming, black fly farming, si ndio? Yuko wapi huyo mwanadada? Uliitisha ilikuwa stalls 4, si ndio? Haya, stalls 4, Mheshimiwa Oundo, hakikisha hawa vijana wapate hizo stalls 4. Kufikia mwisho wa wiki hii wakuwa wamejenga. Na nataka niwaambie nyinyi vijana muelewe vile kazi huwa inapatikana. Kama nchi haiweki mandhari ambaye investors wanaweza kuweka pesa zao hapo, hakuna mtu ataleta pesa yake hapa akijua akijenga kitu Kasongo atakuja amnyang'anye. Si wewe unajua hivyo? Inatakana tuwe na nchi ambaye inaheshimu mali ya kila mtu, inaheshimu sheria, ndio watu wapate nguvu ya kuleta investment hapa. Hapa mko na lake hapa. Mzungu anaweza kutoka huko nje akuje kuweka kiwanda cha kutengeneza samaki hapa. Kama akianza kutengeneza, pesa ikianza kuingia, kina Sudi watakuja wamuitishe wanataka shares. Haiwezekani mtu anyang'anywe mali yake hapa na ametoka mbali kuinvest. Kwa hivyo lazima first of all we must deal with our politics and our leadership, and then we will find investment. Bana befwe Murioko, Murioko, asanteni sana. Karibu Mheshimiwa Oundo utufungie. Ehe, ngoja ngoja we DJ. Ngoja warembo wameniona hapa. Ehe. Haya, ngoja watu wa media wajue kumusiebebe kuli muno. Toa toa waone hii musiebebe na hii ni mayai ya kienyeji. Si mnaona vile wamenijenga? Na si mnajua kazi yake? Si mnajua kazi yake? Hata mama atafurahi baada ya mimi kula hii. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Nipatie hii.
Asante sana. Kabisa.
Check one two. Haya, tudansi kidogo alafu tufunge na maombi. Tucheze kidogo alafu tufunge na maombi. Haya, wenye hizo. Haya, nataka kuona mkishuka chini sasa. Twende chini, wanasema hakuna mtu. Twende, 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 twende. Haya, juu, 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 juu. Haya, DJ, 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 DJ.
Sawa. Wacha kwa niaba ya watu wa Funyula constituency niseme kwa viongozi wenzangu, asante tena, asante sana. Mutio muno kandi mutio muno, Nyasaye abarinde ibiturire kandi byemede. Tunasema tumeshukuru sana, pahali imetoka iongezeke kwa wingi, ndio turudi kwenda kufanya kazi ya watu wa Samia. Mwaombee safari njema, mwaombee maisha marefu, mwaombee nyumba zao zijae na watoto. Asante sana, tuombe maombi ya mwisho.
Haya, asante sana mheshimiwa. Tupigie mheshimiwa makofi kwanza, alafu naomba kila mtu asimame tafadhali, kwa sababu ya muda. Tumesema Mudenyo tunachunga kura yake, Makabwa tunachunga, Sifuna watu wa Nairobi tuchunge yake, na msisahau Tuoma tuchunge pia yake. Omba.
Wacha tumalize kwa maombi. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we humble before thee once again to thank you that when we began, we asked you to moderate every program. We want to thank you so much that you have moderated everything, and now we have come to the end. Our guests that you brought from far away are leaving. We pray so much, Father, that you take them safely home, cover them with the blood of Jesus, and bless their pockets, bless their work, bless everything that they touch.
That they may remember us once again another time and come back. Bless our MP and bless every citizen of Samia. In the mighty name of Jesus Christ, we pray with thanksgiving. Amen.
Asante sana wageni. Mufike salama tena siku ingine mkuje Samia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, DJ, twende kazi DJ. Asanteni sana. Security, mtusaidie watu wasifike hapa. DJ, DJ, DJ. Watu wasonge tu huko tafadhali. Tufungulie wageni waende. Fungua njia hapo tafadhali. Tufungue njia hapo.